Ni Senior Principal Kadhi akihudumu Machakos. Pia ni shukuru kuwepo na kutambua kwa mwakilishi na mbunge MCA wa sehemu hii, Madam Hanifa, na mbunge Suleiman, na vile vile gavana wa gatuzi la Kwale Mama Fatuma Achani, mashehe wote na Waislamu wote walioko hapa, wadogo na wakubwa. Hakika tumefarijika sana kuwekwa hapa tukiwa katika siku hizi, siku za mitihani na fitna, lakini sisi tukajitolea muda wetu tukawepo katika kuhuisha Qur'an ambapo yanafanyika hapa. Mwanzo ni washukuru zaidi watu wa Msambweni. Wa Msambweni kwamba ni watu wanapenda Qur'an, wenyeji waume na wanawake na hata viongozi wao. Hawa viongozi ambao wapo pamoja na sisi leo hapa walikuweko juzi na jana na siku nyingine zinazoendelea, wapo katika hafla za Qur'an na za madaris, ni kuonyesha juu ya mapenzi yao na Qur'an, na tumeona hapa kuwepo kwao jinsi gani kumesaidia katika kufanikisha hafla kama hii na kutatua matatizo mengi ambayo yako katika taasisi kama hii. Wao kama viongozi wetu na zaidi kama Waislamu, tunafurahi sana tukipata viongozi Waislamu ambao wanapenda vile vile kusaidia mambo ya dini. Kwa hivyo pongezeni sana, hongereni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yote ambayo mnaweza kuyakabili, na awajalie baraka katika kazi zenu, na awazidishie, awapatie awamu nyingine za pili. Tunawaomba waumini walioko hapa, hii nafasi tusione ni nafasi ya kawaida. Tutakuja tupate viongozi wengine hatutawaona, ama tukiwaona hawatasaidia. Tukipata viongozi kama hawa, tuombee Mungu, tuwashike na tuwachague tena, ni ibada tena, tuwachague bila ya kuhitaji msaada wowote kwa wao, kwa sababu msaada wao ndio kama katika mambo kama haya, katika mambo ya dini. Mwenyezi sisi tunaombea Mungu sana upate awamu ya pili na ya tatu na ya nne. Na Mwenyezi Mungu hii jumuiya yetu ya gatuzi la huku Kwale, Mwenyezi Mungu alibariki na katika neema kama hii. Hakika haya ni moja katika mambo ya maendeleo hasa. Tukizungumzia juu ya Qur'an, tukiwa tunamjenga binadamu, mwananchi ambaye atakuwa yuko katika Qur'an, basi tutakuwa tumetatua matatizo mengi kabisa. Na hii ni nafasi tukiona taasisi iko katika mazingira haya na imetoa tayari wanafunzi zaidi ya hawa ambao kitabu chote kiko katika mioyo yao. Mwenyezi Mungu aliahidi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tumeteremsha hiki kitabu na hakika sisi tutakihifadhi. Na Mwenyezi Mungu anaenda kuhifadhi wale wanaohifadhi kitabu chake, na anaenda kuhifadhi umma kwa ajili ya wale ambao wanahifadhi kitabu chake, kitabu cha Qur'an. Kwa hivyo tunaokuwa simamia mambo kama haya, basi tunakuwa kabla ya kuwajenga hawa tunajijenga sisi wenyewe katika ulimwengu wetu na katika akhera zetu. Yanayotuzunguka ni mengi, lakini anapokuwa mtoto taasisi inaweza kutoa na kuhifadhi Qur'an, hawa watoto wamelindika na hawa watoto wanatupandisha daraja kubwa kabisa na wanakuwa ni sababu ya kuhifadhi. Wakati wa vita, baada ya kufa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakaenda katika Al-Yamama, Ghazwatul Yamama, vita vikawa vikubwa kabisa.
Watu wakawa wanaitana ya ahlal Quran, ili waweze kuwasaidia wawe mbele katika kuwahifadhi. Wakauliwa wengi kabisa. Kwa hivyo hiyo nusra iliyotokea kwa sababu ya watu ambao wamehifadhi Quran wakiwa katika mstari wa mbele, hata katika masala ya vita, masala ya kutengeza jamii na masala mengine kama hayo. Kwa hivyo hii taasisi tuendelee kuikuza, na tuna watu wa Msambweni na Kwale County kwa jumla. Sisi tunaenda maeneo mengi hapa Kenya. Sisi tuko walillahi alhamd, hii ni neema kubwa, tunahitaji kuendelea kuijengea mazingira mazuri, kwa sababu tunao watu ni hafadhi wazuri, watakuwa ni wenye kutuongoza katika ibada, lakini pia tunawatarajia sasa waweze kuchukua majukumu ya mbele katika maisha yao na katika uongozi. Hivi sasa watu wako katika starehe, wako katika kudidimia, katika kuhifadhi manyimbo ambayo hayana msaada wowote. Hakika Muislamu hawezi kusaidika na nyimbo, hawezi kusaidika na starehe. Hakika ukitaka utulivu kabisa, ukitaka utulivu katika maisha yako, basi uweze kuhifadhisha Quran ama kusaidia taalimu ya Quran kulingana na ule uwezo ambao uko nao. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba hakika moyo wa mumin kweli unatimia na unakuwa ni wenye kutulia, kupata utulivu kamili wakati wakiwa wamehifadhi Quran. Na fadhila zake ni nyingi kabisa, hasa tuwapongeze wazazi hawa watoto wao, watakuwa wanaveshwa taji kama malikia na wafalme mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuchukua muda wao na kuhifadhisha hawa vijana Quran. Mimi ni kijana wa hapa hapa Msambweni, mamangu mdogo amezikwa hapa hapa Msambweni. Tuna wazazi wetu Sheikh Sharif Omar Tubwa, tumekuwa Ramadhani nyingi nimekihudumu sehemu za Kwale, tulikuwa tukija hapa kila Ramadhani takriban katika ushirika na kuhudumia watu hapa Msambweni. Kule Muunje kuna mjomba wangu vile vile amefariki na kuna jamaa zetu hapa Gasi, kuna maami zangu wote wako katika sehemu kama hiyo. Sehemu za Shirazi na kule Funzi ndio kizazi chetu cha Kuukeni kilipotokea. Mama Hafsa na mama Mechanje Fatma Singo Mshihiri akiwa amezaliwa pale. Imetokea na babangu alitoka kusema kweli sehemu za Kizingitini, lakini akasomesha pale Bodo, ndo akamoa mamangu, tukaweza kupatikana sisi, na sisi tuko wengi katika sehemu kama hii. Ni fahari kwangu mimi, na najua watu wengi wa Kwale na wa sehemu kama hii kuna hiyo fahari kwamba sisi tumeweza kuwa katika jambo kama hilo. Kwa hiyo mimi pia najivunia kuwa hii ni sehemu yangu, na ningependa hiyo sasa iwe ni chanzo tuna chachu za hawa vijana, baada ya kuhifadhi sasa tuweze kuendeleza na masomo yale ambayo mstahiki gavana ameyasema, watu waweze kuexcel katika masomo yao ya dini, lakini vile vile waweze kuexcel katika masomo yao ya shule. Na tunamshukuru kwamba kuwepo hapa anawasomesha bure wale ambao ni excellent students, ili waweze haya. Sisi tukianzisha kama hivi ni kwamba sisi pia tunaweza. Mimi sijui mtu yoyote serikalini, sijui mfanyi biashara yoyote, sina chochote ambacho amenishika mkono isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yale malezi tuliyopata kwa wazazi wetu na bidii ya kazi na dua za watu wengi tuliofanya nao kazi, basi Mwenyezi Mungu anakufungulia milango. Kwa hivyo kila mmoja katika kila sehemu, na yeye anaweza kuwa yoyote katika hii serikali. Watoto wetu waweze kusoma na waweze kuchukua madaraka mengi katika serikali. Tulitembea juzi Tukichaguliwa tumeenda Jomo Kenyatta University of Technology, alafu tukaona wanafunzi wengi Waislamu wanasoma engineering, mechanical engineering, sijui kila aina za engineering na medicine ziko kule. Tumeenda Nyeri Dekut, Dedan Kimathi University of Technology, pia kuna vijana wa Kiislamu ambao wanafanya hizo technology, wanafanya degree za engineering, na tumeona ni kidogo sana kutoka sehemu kama hii, wako maengineer. Tunataka vile vile governor na serikali tuendelee kuwa support vijana wetu wachukue hizi taaluma za engineering, medicine, administration ili Waislamu wa maeneo haya na Waislamu wa maeneo yote ambao vile vile wamehifadhi Quran wanaweza kupeleka taaluma katika maeneo kama hayo. Dedan Kimathi tumeona ajabu, tukaona wanafunzi lakini wao ndio maimamu, kwa sababu kama huyo amehifadhi Quran tayari anawafundisha wenzake, wengine amesoma yuko university hajui hata kusoma Quran. Tukija huku kuna mahali wanataka mtu aweze kufundisha watu japo alhamdulillahi rabbil alamin, Surat al-Fatiha. Sisi tuna watu 30 wale wamehitimu, wameweza kusoma juzuu nyingi kabisa na wamehifadhi. Hiyo ni neema ambayo watu wengi hawanayo, na ni opportunities vile vile zinaweza kupatikana na ziweze kuwasaidia. Tuzidi kuipenda Quran na tuishike hii taasisi, ni taasisi muhimu, tuzidi kuiendelea, na wote wale ambao wamechangia basi Mwenyezi Mungu awabariki, na tuendelee kutoa msaada, wabariki katika hizi mali ambazo tumezitoa. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Katika mambo kama haya ya kheri ndio tunafaa kujivunia na kuweza kushindana katika mambo ya kheri. Shukran lakum, nawashukuru sana wazazi wangu waume na wanawake, na mara hii naona wanaume kiasi wamekuwa japo sawa na wanawake kwamba wamehudhuria kwa wingi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tunawategemea nyinyi kuwaongoza hawa wanaume na watoto wetu katika jamii zetu. Wanapotengea basi wanakuwa wanatengea, na wanawake wengi kabisa tunawasupport kwa sababu wanapenda mambo ya kheri, wako hapa na tunaona wamehudhuria. Basi Mwenyezi Mungu awabariki katika mambo yenu na katika vizazi vyetu na katika hali zetu hizi. Na hawa mahafala waliomaliza, basi kama mlivyoambiwa, hii Quran tusiache, na wenye Quran hafai kugonga gonga kuombaomba. Mwenye Quran hafai kuwa na makelele. Mwenye Quran anafaa kuwa na adabu na shujaa. Mwenye Quran hafai kuisahau, kwa sababu ukiisahau itakuwa ni hujjatun alaika la laka, itakuwa ni hujja. Kwa hivyo Ramadhani inakuja, muswalishe misikitini, wala usiweke pesa mbele, lakini ni kiasi unavyojiheshimu, basi Qur'ani yako hiyo itakuwa ni yenye kuongoza. Lakini muzidishe ibada hiyo, muzidishe ilmu na taallum, ili iweze kuwa katika maisha yenu, muwe ni viongozi vile ambavyo munatarajiwa, kwa sababu nyinyi ndiyo mmehifadhi kitabullahi subhanahu wa ta'ala. Nichukue nafasi hii kuwashukuru tena, na hapa niweze kukomea. Asanteni sana, shukran lakum wa jazakumullahu khair.
TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili.